Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Iko hivyo.
Zinashawishi watu wanamwaga mapene, wanamwaga mpunga, sio kitoto.
Yes. Na hapo tunajifunza kwamba kwenye mafanikio kuna kuja na vitu vingi sana. Kuna vitu ambavyo baada ya hapo mafanikio yako yatakukosti. Young Africans imekuwa bora kwenye msimu huu zaidi na imeonekana nje na majianti, labda tofauti na msimu ambao umeisha. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anataka kuchomoa mchezaji ambaye yeye anamhitaji pale, kwa sababu ni timu imeonekana timu imara zaidi.
Na kwa kuongezea hilo, Young Africans wachezaji wao wengi zaidi ya watano mpaka hivi sasa tayari timu zao za taifa ambazo wamekwisha kuzitumikia wameshatinga kufuzu fainali za AFCON.
Africon.
Tumeona Zambia ambayo yupo Musonda tayari imeshatinga, lakini pia tunaona Mali, ushaona, ambayo yupo Diarra tayari imeshatinga, lakini pia tunaona Stephane Aziz Ki tayari imeshatinga, lakini tunaona kina Mayele, ushaona, tayari imeshakwenda kutinga.
Yeah. Ambayo yuko Djigui Diarra. Kina Fasa.
Na kitu ambacho cha kuongezea zaidi, wachezaji jana kulikuwa na michezo ya kimataifa, wachezaji wengi sana wa Yanga wamepata muda mrefu sana wa kucheza. Kwa mfano Bakari Nondo Mwamnyeto dakika 90, Dickson Job dakika 90, Mudathiri dakika 60, umeona, Ibrahim Bacca dakika 90, umeona, hao ni wachezaji wa Young Africans. Lakini pia Stephane Aziz Ki akapata dakika 73, lakini pia Diarra amecheza dakika 90 amepata clean sheet. Lakini pia Fiston Kalala Mayele amecheza dakika 16 lakini ameweza kuifungia goli timu yake, goli la pili. Kwa ni wachezaji ambao yani kikosi chao cha msimu huu ni bora zaidi, sio kwenye Young Africans tu, mpaka katika hii michezo ya kufuzu kuelekea AFCON bado wanaonesha kiwango kizuri zaidi na wanatumia muda mrefu zaidi kwenye vikosi vyao vya taifa. Kwao ni faida kwa Young Africans.
Sasa tuhamie kwenye weekend hii, tukio kubwa ndani ya Simba Sports Club ni kutambulisha ambaye anabeba jukumu la kudeliver mzigo wa kit, jezi yeye ndo amepewa jukumu Simba Sports Club.
Yes.
Tunaona akiwa Vunja Bei anatoa taarifa rasmi kwa umma, yeye ametoka, ameaga, lakini atampa ushirikiano mkubwa ambaye anakuja kuendeleza hilo gurudumu, na gurudumu amechukua Sunderland.
Ameaga. Wakampa thank you.
Kwa hiyo taarifa hiyo umeipokeaje kwa upande wako? Lakini pia tukiangalia vile ambavyo ameperform kwenye jukumu lake Vunja Bei kwa misimu miwili, wewe unaonaje?
So far kwa upande wangu Babu Ali, kitu kama hichi mimi nilikuwa nakitegemea na nilikuwa nakitarajia, kwa sababu performance ya Vunja Bei kwenye namna ya kuweza kusupply bidhaa mbalimbali za timu kwake ilikuwa ni changamoto zaidi. Tunaangalia msimu uliomalizika, timu mpaka inakwenda kwenye Simba Day, jezi bado mashabiki hawajazipata. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo sana alikuwa anaipitia Fred Vunja Bei kwenye namna ya kuweza kusupply hizi jezi. Lakini mbali na hilo tunaangalia jezi imeletwa, jezi za kimataifa, ile Visit Tanzania, lakini nayo pia zilikuwa chache zaidi. Tunaona mpaka kikosi kinasafiri lakini bado hawajapata jezi. Yaani wachezaji wenyewe wanasafiri katika michezo ya kimataifa bado hawajapata jezi mpya za kimataifa. Wanavaa jezi za ligi hapa za ndani. Kwa hiyo ni changamoto ambayo imewakumba Simba Sports Club baada ya kuweza kuuza au kunegotiate na Vunja Bei kuweza kusupply bidhaa mbalimbali za klabu. Mbali na hilo, mbali tu na jezi, tumeona bidhaa mbalimbali za Simba Sports Club zilikuwa zinachelewa. Tumeona bendera, tumeona kofia zikawa zinachelewa, ikapelekea mpaka kupata taharuki sasa kwa mashabiki kuweza mara kugombania nguzo kuweza kupata hizo jezi, lakini kupanda juu, wengine walipata injury, waliumia kwenye msukumano wa kuweza kupata jezi hizo.
Yes. Kupanda juu.
Lakini mbali na hilo, wengine wameweza kununua jezi kwa kiasi kikubwa zaidi. Mtu mwingine anakuambia bwana, jezi mimi nauza kwa 100,000, hauna jinsi, ya kuweza kuipata hiyo jezi. Kwa hiyo ni lazima wewe uweze kununua. Kwa hiyo ni changamoto ambayo iliwakumba Sports Club, changamoto ambayo ilimkumba Fred Vunjabei, ni changamoto ambayo kwangu mimi nilikuwa naona suluhisho lake ni kuweza kumpata mtu mwingine ambaye atakwenda kutoa au kupunguza mapungufu ambayo yameonekana kwenye msimu uliopita. Na kwa upande wa Sandaland the only one, tunafahamu ni brand kubwa sana kwa hapa nchini ya kuweza kusupply mavazi, namna ambavyo anatoa huduma bora zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa Simba Sports Club ni mtu mwingine ambaye amempata, kwanza ni mbobevu kwenye biashara ya mavazi, lakini pia ni mtu ambaye kwa namna moja kwa namna nyingine amekuwa ni mtu wa soka kuweza kutoa sapoti mbalimbali. Kwa hivi sasa yeye ndo main sponsor wa jezi za Simba Sports Club.
Kwa mtu wa soka hapo inaonekana kwa wao ni mtu sahihi, tofauti na Vunja Bei kwamba alikuwa ni tu mfanya biashara.
Vunjabei alikuwa yeye kwamba tu ni mfanyabiashara, lakini kwa upande wa Sandaland ni mwanamichezo. Tumeona mara nyingi sana amekuwa na msaada mkubwa sana kwenye sekta ya michezo. Kwa hiyo kitu ambacho amekipata Simba Sports Club ni kumpata mtu ambaye cha kwanza anapenda michezo, lakini pia amejiunga au ameweka mzigo wake kwa ajili ya kuweza kupata faida kwa ajili ya kuweza kuendesha. Takriban ni bilioni 4 kwa miaka miwili, kwa kila mwaka bilioni 2. Sio jambo dogo ambao Fred Vunjabei alikuwa ameweka bilioni 1 kwa kila mwaka.
Yeah, for real.
Kwa hiyo kwa upande wa Simba Sports Club hadhi inapanda, lakini pia sasa ni changamoto kwa upande wa Sandaland kuona namna gani ambavyo atakwenda kudeliver vile vitu ambavyo watu walikuwa wanavihitaji.
Maana hapo changamoto nadhani za Vunja Bei ameziona.
Yasiwe kama ya Vunjabei sasa ameziona. Kwa hiyo sasa yeye inaonekana kwamba atumie zile changamoto ambazo zimetokea kwa mwenzake kuzisoma, kutumia kama fursa ili kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha mashabiki wa Simba Sports Club kuweza kupata huduma bora zaidi ambayo hawakuwa wanaipata awali.
Na nimesikia kwa upande wao wakisema kwamba watu wasitegemee kupanda tena kwenye nguzo kwenda kugombania na jezi, kwamba mzigo utamfikia kila mtu na wameshajipanga tayari hata kwa masupplier jinsi ya kufanya nao kazi ili kuhakikisha kuna zile jezi unasema za kufyatuliwa, zile fake zinakuwa haziji kwa, yani hazifiki mtaani hata kwa asilimia ambayo hata kubwa, kutokana na nyuma waliona makosa mengi sana, yani jezi zilikuwa zinatoka fake sana zinakuja mtaani kwenye hilo, labda ameona kwenye kwa Vunja Bei kitu kama hiyo.
Ndio. Yes, kwa kwamba jukumu kwamba alipo kwake kwanza kuweza kutengeneza jezi zenye ubora. Ushaona? Lakini pia designer aweze kudesign jezi ambazo zitaleta ushindani kwenye soko. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mtihani ambao anao Sandaland kuweza kuprove mashabiki wa Simba Sports Club, kuprove wanachama, kuprove na uongozi ambao umeweza kumpatia nafasi ya yeye kuweza kuwa sponsor wa bidhaa mbalimbali za Simba Sports Club. Kwa hiyo akiweza kuzingatia hivyo, na imani kwamba huenda labda akaongezewa tena mkataba labda miaka mingine zaidi kulingana na huduma ambayo anaitoa. Msimu uliomalizika tumeona Young Africans wameuza jezi yao mpaka kwa kiasi cha fedha shilingi 50,000, wakati awali haikuwaga hivyo. Kwa hiyo ni level au ni mafanikio ambayo yanatokana na mjumuiko wa vitu vingi. Kwanza bidhaa kupatikana kwa wakati, lakini pia bidhaa kuweza kutengeneza kwenye ubora wa hali ya juu, na kitu ambacho kinahitajika upande wa Simba Sports Club waweze kufanya hivyo.
Yeah.
Na kitu kingine inahitajika usiri. Tumeona kuelekea kwenye uzinduzi wa jezi za Simba ziliweza kuvuja, lakini za Young Africans ilitupatia shida kuweza kugundua kwamba jezi zitakuwa za namna gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwenye taasisi inahitajika wazingatie hivyo, na imani kwamba wakiweza kuzingatia hivyo huenda mambo yakabadilika na wakaweza kupata mapato zaidi. Maana tunafahamu moja kati ya mapato ya klabu ni kuweza kuuza jezi.
Yeah.
Jezi ambavyo zinauzika kwa wingi ndivyo pesa inavyozidi kuingia kwa timu kuweza kuona namna gani ambavyo wanakwenda kupata mafanikio. Kwa hiyo kikubwa kwa upande wa Sandaland kuweza kusimamia majukumu yake ambayo yako nayo, lakini kwa upande wa Simba wasubirie huduma kutoka kwa Sandaland ambao wamempatia wadhifa huo kuweza kuzipata.
Lakini hapo wanasimba wana matumaini makubwa. Kitu ambacho nakiona kwa Sandaland ndo namuona kama ni mtu wa nyumbani, kutokana hata pia pale alipo. Maisha yanavyozidi kwenda Ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.